KENDRICK LAMAR siku ya jana amewakosha watu wengi, sio wewe tu au mimi, amewakosha hata mastaa wenzake wakubwa. Msanii kama Chris Brown amemnyoshea mikono juu, na mastaa wengine kadha wa kadha wamemnyoshea mikono juu kwa kufanya performance kali sana kwenye ile halftime show ya Super Bowl. Nadhani hii ilikuwa ni 59 iliyofanyika huko New Orleans, Louisiana. Venue ilikuwa ni Caesars Superdome, uwanja ulikuwa ni Caesars Superdome. So alifanya show kali sana ambayo imewavutia watu wengi sana. Hiyo ni baada ya kukomba tuzo 5 za Grammy. So imepita kama ni wiki moja tu hivi, alafu anafanya tukio hili kubwa lingine. Nadhani wale haters wa KENDRICK LAMAR kidogo watakuwa na hali mbaya. Msanii kama Drake kidogo atakuwa ana hali tete, cause baada ya kukomba tuzo 5 za Grammy, then just assume usiku wa kuamkia siku ya leo anafanya tukio hilo kubwa la kutumbuiza, na sio tu kutumbuiza, kufanya performance kali sana kwenye halftime show ya Super Bowl ya 59. Show hiyo ilivutia kwa sababu kuna namna ilipangiliwa, kama alikuwa anatoa story fulani hivi kama KENDRICK LAMAR alivyoahidi kwenye mahojiano aliyofanya na Apple Music siku chache kabla ya kufanya show hiyo. KENDRICK LAMAR alitumbuiza ngoma zake kadha wa kadha kama Humble, TV Off, All Stars na nyingine, ila ngoma ambayo to be honest mimi nilikuwa naisubiria kwa hamu kubwa itumbuize ni Not Like Us, na kiukweli hakudisappoint na watu wengi walienjoy. Ni diss track lakini iliyogeuka kuwa kivutio au ngoma pendwa kwa watu wengi sana. Kitu kingine ambacho kilifanya show hiyo ivutie zaidi ni baada ya KENDRICK LAMAR kuamua kumtumia mwigizaji mkongwe nchini Marekani, anafahamika zaidi kwa jina la Uncle Sam, lakini jina lake halisi anaitwa Samuel Jackson, ambaye alikuwa ni kama host kwenye show yake hiyo, na alikuwa anampa link ya kutoka wimbo mmoja kwenda nyingine. Yani alikuwa kama anamuongoza, akimaliza kuperform wimbo huu anamuongoza kwenda wimbo mwingine. So ni kitu ambacho kingine kilichovutia zaidi. Kitu kingine cha kipekee kilichovutia zaidi ni kuhudhuria kwa rais wa sasa wa nchi ya Marekani Donald Trump, ambaye anakuwa rais wa kwanza kuhudhuria mashindano hayo katika historia ya Marekani. Lakini pia mastaa wengine kadha wa kadha walikuwepo, msanii kama Jigga pamoja na familia yake, I mean Jay-Z na familia yake walikuwepo. Lakini pia mwanasoka Lionel Messi, as you know right now anacheza katika klabu ya Inter Miami ya huko nchini Marekani, so naye pia alihudhuria mashindano hayo. Mr. MIDDL Middlesimba, ndio majina yangu. Bye bye till the next time.